Taarifa ya mradi. Mradi wa uchimbaji wa lambo uliibuliwa na wananchi wenyewe miaka kadhaa iliyopita na kushindwa kuendeleza kutokana na jamii kushindwa kuulinda na kuusimamia. Hivyo ilipofika mwezi Julai 2017, mara baada ya uhamasishaji uliofanywa na maafisa maendeleo ya jamii kwa kutumia fursa ya uwepo wa mfuko wa maendeleo ya jamii yani TASAF, kwa lengo la kubaini mahitaji na matatizo ya kijiji, wananchi waliibua tena mradi huu ili kuufufua kutokana na manufaa waliokuwa wakiyapata. Hadi sasa kijiji kimepokea msaada wa kitaalamu pamoja na vifaa mbalimbali toka halmashauri ya wilaya vikiwemo majembe, chepe, sululu, ndoo. Hata hivyo, kijiji kimechangia utoaji wa eneo la mradi pamoja na uhamasishaji wa wananchi kushiriki katika utekelezaji wa mradi huu. Mafanikio. Wananchi wameweza kushiriki katika zoezi zima la uibuaji wa mradi hatua kwa hatua. Wananchi wameweza kushiriki katika shughuli nzima za utekelezaji bila ya kujali kuwa mradi huo unatekelezwa kwa asilimia kubwa na walengwa wanaonufaika na mpango wa kunusuru kaya maskini. Ushiriki wa wananchi katika mradi huu unatuhakikishia kuwa mradi huu utakuwa endelevu na manufaa makubwa kwa wananchi wa kijiji cha Maghangu. Changamoto katika kutekeleza mradi huu, licha ya kuwa na mafanikio, kumekuwa na changamoto kadhaa zikiwemo: moja, zana ya wananchi kuona kuwa jukumu la kuleta na kutekeleza miradi ya maendeleo ni la serikali. Mbili, kutokuwepo kwa afisa mtendaji wa kijiji wa kuajiriwa kwa muda mrefu. Namna tunavyokabiliana nazo: moja, uhamasishaji wa jamii kwa njia ya mikutano ambapo wananchi wanaendelea kuelimishwa juu ya umuhimu wa kushiriki na kuchangia katika miradi ya maendeleo.
Sasa ndugu zangu wananchi, ukiandaa sera, ukaandaa mipango, ukaandaa na hayo maelekezo, kama wizara kuna wakati tunahitaji kushuka mpaka ngazi ya jamii ili kuona ni kwa namna gani hizi sera, mipango na maelekezo yanavyotekelezwa. Kwa hiyo kwa ziara hii au kwa ufuatiliaji huu, kilichotuleta hapa kwenye kijiji cha Maghangu katika halmashauri ya Mpwapwa ni kuja kufuatilia namna sera ya maendeleo ya jamii ya mwaka 1996 inavyotekelezwa. Na kwenye sera ile yako mambo mengi yamesemwa, lakini moja kubwa linasema wananchi ndiyo kitovu cha maendeleo. Pamoja na mambo mengine ambayo anasema kwenye sera ile, lakini ni matarajio kwamba wananchi wakiandaliwa vizuri watafanya kazi za maendeleo kwa njia ya kujitegemea, na baadaye tutapata jamii inayojitegemea, na zikiwepo jamii nyingi zinazojitegemea, basi tutakuwa na taifa la watu wanaojitegemea. Sasa watu wengi hili neno la kujitegemea walikuwa wanafikiri kwamba ni neno ambalo lilikuwepo zamani tunaposema ujamaa na kujitegemea. Ndugu zangu, kujitegemea hakujakufa. Sasa hivi kujitegemea ni mtoto mchanga ndio anayetambaa. Kwa hiyo ina maana tunatakiwa tumlee akue ili aweze kuwa mtu mzima kama angekuwa mtu, ili maendeleo yaweze kutokea. Sasa kwa hapa sisi tunapokuja kufuatilia hii sera yetu, hatuji kutembelea miradi, hatuji kukagua miradi, bali sisi kama wataalamu wa maendeleo ya jamii tunakuja kushiriki kwenye kazi za kujitolea kama mlivyoona tunafanya.
Kwa vitendo. Lakini kuna kitu kingine kikubwa sana kwenye mradi huu kizuri, ushiriki wa jamii katika kutambua vipaumbele na kuamua ni kitu gani ambacho kinawafaa ili waweze kukwamka kutoka kwenye ile hali duni. Kwa hiyo kwa kweli nawapongeza sana kwenye mradi huu. Najua utafanya kazi mbili. Utafanya kazi hiyo ya kukwamua zile kaya zenye kipato cha chini ziinuke, lakini pia mtapata maji. Na watu wengine wanaweza kufikiri, mbona sasa hili bwawa linachimbwa na watu fulani wachache. Najua linachimbwa na wachache, lakini maji yakija, mwenyekiti, kutakuwa mnabagua nani achote? Ni kijiji kizima kitachota. Kwa hiyo nilikuwa naomba ndugu zangu wananchi tuwaunge wenzetu mkono kwa jambo hili ambalo wanalifanya. Kama sekta tukaona ni vyema turudi kwenye jamii, ni vyema maafisa maendeleo tuinuke, tufanye kazi yetu ya msingi ambayo tulikuwa tukiifanya. Lakini hatufanyi peke yetu, tunao viongozi wetu, tunao viongozi wetu kwenye ngazi ya mkoa, tunao viongozi wetu kwenye ngazi ya wilaya. Sasa tushirikiane nao hao viongozi ili tuhakikishe miradi inayoibuliwa na jamii inafikia mwisho ili watu waweze kuitumia. Sasa naomba nitoe wito kwa maafisa maendeleo ya jamii wote nchini. Jamani, tuwe mfano. Mimi natambua maafisa maendeleo nchini mnafanya kazi kubwa, mnafanya kazi nyingi, inawezekana pengine hazionekani, lakini tufanye kazi nyingi, tushirikiane na wananchi, tuache kukaa ofisini, tuje kwa wananchi. Sisi kazi zetu ni kuja kufanya kazi na wananchi. Afisa maendeleo ukikaa ofisini kila siku, nadhani hata mkurugenzi akikuuliza ripoti utakuwa huna ya kuandika. Inabidi uje kwa wananchi uweze kufanya nao kazi. Naomba nikukabidhi nyundo hii kwa ajili ya kazi. Naomba nikukabidhi jembe hili kwa ajili ya kazi. Naomba hiyo spade. Leta ndoo. Lakini pia naomba nikukabidhi chepe kwa ajili ya kazi. Naomba nikukabidhi na ndoo hii kwa ajili ya kazi.
Awali yote leo tunashukuru sana kwa wageni wetu kuja kutembelea. Manake ni kwamba wageni toka TAMISEMI, wageni toka Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii wamekuja, lakini kama halmashauri ya Mpwapwa ilivyo, tuna miradi mingi tu ya namna hii ambayo tunaiendesha kwa kutumia pesa za CDG, za LCGD, pesa za TASAF na wafadhili mbalimbali. Lakini utaratibu ni kwamba hizi pesa tunazipeleka chini kwa walengwa ambako ni wananchi katika maeneo ya vijiji na vitongoji, lakini kwa miradi ambayo wameibua. Lakini utaratibu ni kwamba tunapenda kwamba pesa inayopelekwa kuwa ikiunganisha na nguvu za wananchi, ile kazi inaweza kufanyika, hatimaye pesa zilizosevia inaweza kufanya kazi kubwa sana. Iko mifano mingi katika wilaya hiyo kwa mtindo huo. Lakini kwa hapa Maghang'u walikuwa na ile eneo la kuhifadhia maji ambalo ni bwawa Lambo, wanaliita Lambo, ambalo hili litatumika kwa wakati wa mvua, maji wanayatega yanakwepa, yanatumika kwa matumizi mbalimbali, ikiwa ni kwa kumwagilia mashamba, lakini kulisha ng'ombe na kadhalika. Ni mradi wao walioibua. Kwa hiyo maana yake hapa kinafanyika nguvu za wananchi, wanajitoa, wanafanya kazi za mikono, lakini vile vile halmashauri ina support, lakini na TASAF. Lakini tunachoshukuru pia wenzetu toka wizarani, maana TAMISEMI na Wizara ya Maendeleo ya Jamii wamekuja kutuunga mkono. Kwa hiyo tumeshiriki katika kazi kutoka asubuhi, tumeendelea kuchimba, tumefanya katika kazi, lakini tunachotaka kuonyesha hii ni kwamba ile serikali au nini tunaunga mkono, lakini hii iweze kuendelea. Na hii inaendana sana na kauli ya Mheshimiwa Rais wetu ya hapa kazi. Kila mtu katika eneo lake anatakiwa afanye kazi. Kama ni mwalimu aweze kufundisha kwa uwezo wake wote, kama ni mkulima aweze kulima kilimo cha kisasa kwa msaada wa wataalamu, aweze kuzalisha vizuri zaidi, lakini kama nini, yani kila mmoja katika eneo lake. Kwa hiyo tumeshiriki aina moja, unaweza kuona hapa tumeshiriki maafisa wa wizara, halmashauri, maendeleo ya jamii, na watu wa maendeleo ya jamii wana mchango sana mkubwa sana katika kuhamasisha wananchi kushiriki katika miradi ya maendeleo. Kwa sababu katika maeneo mbalimbali yanatofautiana, wananchi unakuta ule morali wa kujitoa.
Katika maendeleo ya jamii umeshuka kwa baadhi, lakini watu wa maendeleo ya jamii wamesomea hizo fani na wanaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba wananchi waweze kushiriki katika maendeleo katika sehemu mbalimbali. Kwa hiyo ni mfano wa kuiga na sisi tumelipata, tunaendelea nalo katika na tumewatawanya wale maafisa ya maendeleo ya jamii katika kata zetu kwa tarafa, kwa wachache wale tuliokuwa nao, lakini watatusaidia sana naamini. Kwa hiyo kila miradi tunayopeleka tunashiriki kwa pamoja na kuweza kutuendelea.
Naomba niseme nawapongeza sana kwa sababu hiki kitu tulichokifanya hapa sio kitu kidogo. Lakini nilikuwa najaribu kuangalia mkurugenzi, nilikuwa najaribu kuangalia watu ambao tumekutana nao pale Mwanza na hawa hapa. Kidogo kuna utofauti. Hapa kuna mchanganyiko ambao ni mzuri sana. Tuna akina mama watu wazima, lakini pia tuna akina mama wakati na tuna wasichana. Lakini pia kwa upande wa wanaume tuna wanaume wazee. Hebu angalia wale wazee waliokaa pale chini. Alafu tuna wanaume watu wazima, tuna wanaume vijana, lakini bado tuna vijana wadogo wadogo. Nilikuwa nimekaa na kijana mmoja wakati tunafanya kazi pale, nimemuuliza una miaka mingapi, akaniambia, lakini amemaliza darasa la 7 mwaka jana. Sasa hiki tulichokifanya sio tu katika kuibua ari ya wananchi katika kushiriki shughuli za maendeleo, lakini tumefanya zaidi ya hicho. Sasa hizi tuna changamoto nyingi, na moja kati ya changamoto kuwa na vijana kundi kubwa ambao hawafanyi kazi. Kwa hiyo naamini mkurugenzi, kama tutaendeleza hiki tulichokifanya hapa kwenye vijiji vingine na kwenye miradi mingine, tutatumia nguvu kazi kwa asilimia kubwa na italeta mabadiliko makubwa sana kwenye wilaya yetu ya Mpwapwa. Itoe tujenge, litakapokuwa limekamilika, wanufaikaji wa huu mradi ni wananchi wa sisi kijiji cha wapi?